Waziri wa kahawa yuko huko. Kwa hiyo ninapozungumza hapa sizungumzi kwa kumuonea mtu, lakini nikiona hiki hakimuvu vizuri siwezi nikavumilia. Kwa hiyo niwaombe mimi wateuliwa wote, mawaziri wa nani, kila mmoja akaplay part yake. Kazi hizi ni ngumu, ni utumwa. Ni lazima kila mmoja akawajibike. Otherwise mimi sitashangaa hata nikifika na mmoja, wala sitajali. Kila siku nabadilisha, sitajali. Kubadilisha is very simple. Kwa sababu wabunge si wako 360, si ndio? Nafanya rotation tu hata kila miezi mitano mitano mtu mwingine anaingia. Kwani kuna tatizo? Ili kusudi nipate outcome. Na niwaambie ndugu zangu mawaziri, tunayoyasikia ni mengi. Ukienda wewe Hasunga kule kufanya kwa waziri, halafu na wewe ukatafute kampuni yako au ya dada yako au ya kaka yako ikanunue korosho, you are in trouble. Ni lazima mkalizike. Ndiyo kazi ya utumishi. Zao la korosho limeingiliwa mno. Wapo hata baadhi ya viongozi wa siasa ndio walikuwa wanafanya biashara hiyo ya Kakomba, wanahitaji Kangomba. Wanaweka watu wao kule ndio wanawadhulumu wakulima, lakini huku anasubiri kupigiwa kura. Wapo na wengine ndio wasemaji wakubwa kule. Saa nyingine tunanyamaza, wanafikiri hatujui. Sasa niwaombe mawaziri mkafanye kazi, mkajitume. Viwanda ambavyo havifai, ambavyo haviperform, usione aibu, viondoe, virudi. Hiki cha Lindi kilichorudi hamkukirudisha ninyi wa Wizara ya Viwanda, kimerudishwa na Wizara ya Fedha, na hata process ya kukirudisha hamkujua. Kiwanda kile cha Mponde hakikurudishwa na Wizara ya Viwanda, kimerudishwa na Waziri Mkuu. Sasa haiwezekani kazi zenu zikawa zinafanywa na Waziri Mkuu. Ndio maana nimeshukuru sana Mheshimiwa Spika hapa anasema kusema tukifuta hizi wizara, viwanda hivyo vya cherehani havitajengwa, watu hawatalima viazi. The answer is very simple, watalima. Sasa ikalete impact ya ninyi kuwepo pale. Kweli nazungumza kwa dhati na wapenda wote, lakini mahali penye ukweli lazima tusimame ukweli. Na niombe Benki Kuu ikasimamie sana hili pia na kufuatilia. Kaa tu governor, kwa sababu kuna michezo inachezwa, na bahati nzuri hili umekuwa ukilisimamia vizuri, watu kutaka kuleta hata fedha za utakatishaji kupitia kwenye baadhi ya mabenki yetu kutoka kwenye nje kule. It's very good kwamba governor umelisimamia hili. Wako wengine wamekwama, walitaka kuingiza bilioni ngapi? Bilioni 150 zinaingia kwa ujanja ujanja kupitia benki fulani za kutakatisha bilioni. Kwa hiyo endelea kubana hivyo hivyo. Nazungumza hili ndugu zangu ili kusudi wote tuwe na mwelekeo mmoja. Kwa ninyi wa Wizara ya Maliasili na Utalii, kaendeleeni kusimamia hilo. Bahati nzuri waziri yupo na wewe naibu waziri, mkasimamie utalii.
ukaendelee kuchangia zaidi ya 17% kwenye uchumi wa nchi yetu. Lazima tubadilike. Kwenye TAMISEMI kafanye hivyo hivyo, ukajifunze mengi kutoka kwa Mheshimiwa Jafo. Na nisamehe Jafo, nimekusifu hadharani, lakini basi nimeona niseme hivyo kwa sababu wewe kwanza mwembamba mdogo, halafu mtani wangu. Lakini wengi tu mawaziri mnafanya kazi nzuri, msianze kumchukia. Utumishi nimeona nimuongezee mzee wetu Mkuchika kwa sababu alikuwa amebaki peke yake. Siku akiwa na shughuli nyingine hayupo hata wa kujibu maswali. Na tukaona kwa syndicate ya ugonjwa wa kilimo tukasema usibaki kilimo, tukupeleke utumishi. Huyo mwingine naibu waziri yeye tumembakiza kwa sababu hajakaa sana pale, labda ugonjwa wa kilimoism bado haujaingia. Mheshimiwa Jaji Msofe, tumekuteua kwa sababu ya kazi zako nzuri. Umestaafu kazi yako ya ujaji, lakini umestaafu kwa rekodi iliyo nzuri. Majaji sio malaika, na wapo baadhi ya majaji wanaotajwa tajwa kwa kuchukua rushwa. Baadaye Mheshimiwa Jaji Mkuu nitakuletea majina. Mimi ndugu zangu niko wazi tu. Lakini Jaji Msofe amemaliza akiwa clean, rekodi yake is fine. Akastaafu akaenda kutulia Mpale wa watu Nyamathiki tu Kintuni Mshombe, ametulia vizuri. You have a good record, clean. Na nilipomuuliza hata jaji mkuu akasema hapa ni penyewe. Nakushukuru sana Mheshimiwa Jaji Mkuu kwa ushauri wako. Sasa tunahitaji watu wa namna hiyo. Mtu ukiwa clean hata ukistaafu utatafutwa tu. Ndio maana Jaji Nsekela yuko hapa, ni kwa sababu alifanya kazi yake ya ujaji akamaliza vizuri, akawa bado ni clean. Ukiwa clean unakuwa clean duniani na mbinguni. Kwa hiyo nawapongeza sana wale majaji wengi ambao wamekuwa wakifanya kazi zao so clean. Na wewe Mheshimiwa Profesa Jaji Mkuu umekuwa ukiwaongoza hivyo. Lakini endelea kuwakemea wale ambao hawaperform vizuri, na nitakuletea majina yao. Wako kama wane hivi. Sifichi. Nchi hii tukiipeleka kwenye direction nzuri tutafika. Tutafanikiwa. Tutafanikiwa vizuri kabisa. Lakini lazima Watanzania tuelewe kwamba hatuna baba, hatuna babu, hatuna shangazi atakayekuja kutusaidia. Nchi ni yetu na tutaijenga sisi. Hakuna mtu atakayekuja kukusaidia hata anakuja kukusaidia, wana interest zao. There is no free lunch, never. Kila lunch you have to pay for it. Sasa ni lazima sisi kama Watanzania tulijenge taifa kama Tanzania. Ninyi mawaziri mlioteuliwa, msifikiri mtapendwa sana na baadhi ya wabunge, kwa sababu wako baadhi ya wabunge wachache, je, nao ni watano wangapi? Wao kila siku wao wanawazaga ubunge tu, uwaziri. Na mimi nimeshawasahau. Utakuta wanatukana kila kitu, wanafikiri they know more. Kazi hizi ni ngumu, ni ngumu ndugu zangu, ni kujisacrifice. Sasa I hope nimezungumza ya jumla, Lakini niwashukuru sana Mheshimiwa Tizeba na Mheshimiwa Mwijage, sincerely ninyi ni wazalendo, mmeonyesha ushujaa wa pekee. Mmekuja, mmejua hizi kazi ni temporary, kwa sababu hata maisha yenyewe ni temporary. Mmejitahidi kufanya kwa wakati wenu, waje wengine, na msisite kuwasaidia katika maeneo ambayo mnafikiri wanaweza wakamove forward. Huu ni uzalendo, na hapo mmeonyesha UCCM wa kweli. Sasa nyingine mnakwenda kujipanga vizuri zaidi. Who knows? Ndio tulivyo sisi katika chama chetu. Watakuja wengi, watakuwa wamewaambia mengi. Niliyoyasema ndiyo sababu, wasitafutie sababu nyingine.